A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Rabbi Allah subhanahu wa ta'ala, nikukaribishe tena ndugu yangu katika mwendelezo wa darasa zetu. Leo insha Allah tutaelezea kuhusiana na baadhi ya kauli za watu kwamba kuna mambo baadhi yake hayawezi kutibika. Ndugu yangu, kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kinachoshindikana. Leo tutaelezea kuhusiana na masala haya ya kimizimu. Ya kimizimu. Sitaki kuelezea kwamba mizimu ni kina nani, mizimu ni nani au ni yupi na yuko vipi. Sitaki kuelezea huko. Sitaki kuelezea huko wala kuingia huko, lakini ninapigiwa simu na watu wengi sana ambao wanaelezea kuhusiana na kulalamika masala haya ya kimizimu. Mwingine anasumbuliwa sana na mizimu, hata majambo yake anayoyafanya yanakuwa hayaendi, mambo yake anayoyafanya yanakuwa hayafikii pale ambapo anapokusudia kufika. Anasingizia au anadai, tuseme anadai kwamba mizimu inamsumbua, na ni kweli, pengine katika ndoto zake ruia, kwa sababu ndoto ndio kitu kikubwa sana ambacho kinachokuwa kinamjulisha mtu mustakbali wa maisha yake, kwamba pengine kuna mafumbo fulani anayoona kupitia ruia, naweza akawa ni mashaitani ya kimizimu, vyovyote vile. Ala kulli hali, nazungumzia kuhusiana na mizimu. Haya mafuta yanaitwa bakora ya jini. Mafuta haya ndugu yangu ndio ambayo leo nitakayoelezea kuhusiana na namna ya kutibu hili jambo. Hili jambo linatibika ndugu zangu. Haya mambo yanatibika kwa Allah, hakuna kitu ambacho kinachoshindikana hata kimoja. Kwa Allah yao yote yanawezekana. Yaani ugonjwa wote ule ambao wewe unahisi kwamba ugonjwa huu hauwezekani, kwa Allah subhanahu wa ta'ala kitu hicho kwa Allah ni kidogo sana. Leo tutaelezea kuhusiana na jinsi ya kuweza kuweka sawa masala hayo yaondoke kabisa. Mwingine mambo yake yamekaa ndivyo sivyo. Mimi mwenyewe nina watu ambao wa karibu yangu ambaye alikuwa na mafanikio tu mazuri sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba alikuja kuporomoka, eti kisingizio kwamba hayo masala ya mamizimu hayo, sijui mizimu imeweza kumrudisha nyuma. Ndugu zangu, kwanza kiimani, baadhi ya majambo usipende sana kuyaweka mbele. Baadhi ya mambo usipende sana kuyaweka mbele, maana ukishaweka mbele hayo masala basi utakuta kwamba wewe mambo hayo yanakuwa ni mtihani. Mashaitani yapo, majini yapo, hayo ya kimamizimu yapo. Naam. Haya, sasa basi, kama wewe unasumbuliwa na hayo matatizo hayo, wewe kwanza unatakiwa uchukue haya mafuta. Ukishachukua haya mafuta, unatakiwa utafute na dawa moja inaitwa mwosha fedha au mwosha fedha. Ni dawa maarufu sana. Ukishaipata mwosha fedha, unatakiwa pia upate na dawa inayoitwa mfunguo. Kisha utafute na lufiambo. Lufiambo hizi ni dawa za miti ndugu zangu, ambazo zinaota maporini na ni maarufu sana. Kisha baada ya hapo upate na makaa ya moto, yani moto, makaa yake, makaa ya moto. Kisha ukishamaliza unachukua haya mafuta, unachukua tone la mafuta unaingiza katika maji. Maji hayo yawe yapo katika chombo aina ya chombo cha mpira au cha plastiki. Kisha baada ya hapo unachukua yale makaa ya moto, yanatakiwa yawe 7. Unachukua yale makaa, kisha yale makaa ya moto unayaingiza ndani ya yale maji ambayo umeingiza haya mafuta. Unaingiza kaa la kwanza, kwa sababu katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'malu binniyati, hakika matendo, kila amali, kila jambo linatakiwa lifanywe kwa nia. Utatia manuizi. Manuizi utakayotia ni kwamba enyi fulani au enyi mamijini, enyi mama sheitani au enyi mamizimu mnaonisumbua mimi, leo ninakuzimeni kama ambavyo anavyozima huu moto katika haya maji yenye mafuta haya ambayo yamefanyiwa visomo kama ambavyo tumeelezea katika darasa maalumu tulioelezea mafuta haya.
Kwa hivyo utaingiza tone, yani utaingiza yale makaa kaa la kwanza la moto, utasema hivyo, utanuiza, utatia manuizi yako kaa la pili mpaka anatimia makaa 7 ya moto. Kisha baada ya hapo unachukua yale maji unachanganya zile dawa muosha fedha, kisha unachanganya na ya ule mfunguo na ile nini ule mti ambao tumesema mlufiambo. Kisha baada ya hapo ukishachanganya kwa pamoja na mlufiambo, utakiwa upate mti wake ule mizizi ya mti huo ndio ambao unatakiwa uichukue. Na ukienda kuichukua kwa ajili ya jambo hili pia, utaratibu wa kufika pale unatakiwa uingie pale ukiwa unasoma surati Fatiha, ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu akufungulie hicho ambacho unachotaka kukiingia katika kuja kufanya tiba hii. Mwenyezi Mungu akufungulie haya madude yafunguke kabisa, yaondoke kwa uwezo wake Allah. Kisha baada ya hapo maji yako utayatumia hayo kwa kuoga kwa muda wa siku 7 zile zile ambazo ulikuwa umefanya yale makaa 7. Kwa hiyo maji hayo utakuwa unakuwa ni mwenye kuoga kwa muda wa siku 7. Kisha baada ya hapo kitakachofuatia unakuwa huku unajipaka haya mafuta kwa muda huo wa hizo siku, biidhnillahi alkarim. Utaona hiyo hali itakuwa ni yenye kukwisha, lakini na mandoto utaona yanabadilika kama ulikuwa huoti ndoto nzuri na unaota ndoto za kishenzi, na mambo yatakuwa sawa. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.